Baada ya kuhangaika akitafuta matibabu ya mwanawe anayeugua cerebral palsy au kupooza ubongo, Mwanaisha Chiku Mohamed aliamua kuanzisha kituo cha kushughulikia watoto wenye matatizo kama hayo katika eneo la Bamburi huko Mombasa. Na licha ya kwamba amekuwa tumaini kwa wazazi na watoto wengi wenye matatizo ya maumbile, safari yake sio rahisi kutokana na changamoto nyingi za kuendesha kituo ambacho kimekuwa tegemeo la wengi katika eneo hilo. Hata hivyo, ameapa kutokata tamaa huku akiwa na ndoto ya kuendeleza kituo chake kiweze kufaidi idadi kubwa ya watoto wanaohangaika. Hebu tusikilize simulizi yake katika makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Kwa majina ni Mwanaisha Chiku Mohamed, mkazi wa Bamburi, na mimi ni mwanzilishi wa kituo hichi kinaitwa Kurunzi Cerebral Palsy Center. Na msukumo wa mimi kufanya kazi hii ambayo tunafanya leo ni kwamba nilipata mtoto ambaye ako na cerebral palsy. Mtoto wangu sasa amekuwa mkubwa kama miaka 18 hivi sasa. Na imenipa msukumo kwa sababu wakati wetu sisi, mtoto wangu alipokuwa mdogo, tulikuwa tunapata therapy kutoka mbali sana. Tulikuwa tunaelekea mahali kama Port Reitz, na nilikuwa naifanya kama mara 4 kwa wiki kumpeleka. So ilikuwa naona ni ina consume a lot of time na pia inaleta kama umaskini vile, because ukienda kama siku nzima ukipeleka mtoto therapy na urudi na hujapata kitu na mtoto ana changamoto, basi nikaona hiyo ni shida. Nikaona kwamba kwa nini nisianzishe kituo kama hichi kisaidie wale wazazi wengine, na kweli nilianzisha na Mungu ametufikisha hapa leo. Watoto wetu tunaona kwa siku ni watoto 10. Tumetarget wale ambao hawajezi kabisa, kwa sababu we don't want to leave anyone behind. Like, tunataka kila mtoto apate hii therapy, kwa sababu watoto wa cerebral palsy wengi chakula chao ni therapy tu.
Mtoto wa cerebral palsy utapata wakati ashazaliwa, nafika mahali hiyo kaa shingo inafaa ikuwe imeshikilia, ya mtoto haijashikilia, keti haizi keti, naye kutembea itakuwa shida. So tunafanya hiyo kutrain kama ni head control, sitting, then standing, na mtoto ataweza kutembea, kama ni kwenda shuleni naye ataweza kwenda shule baadaye.
Nilimhusisha chief wa hii area, na chief aliitisha mkutano wa jamii ili kuwaeleza nafanya nini, na jamii ilifurahi because ulipata wamama wengine katika hii jamii ambao wana watoto ambao wana hali kama hiyo ya cerebral palsy.
Mimba na imagine ni mimba yangu ya kwanza nikiwa college, na ndio hivyo.
Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna mashine zingine hatuna, madaktari pia tuko nao ni mmoja peke yake, kwa sababu unaona jambo kama hili bado ni mimi peke yangu nalisukuma, na bado mimi pia nina mahitaji yangu. Sasa maybe tukipata watu wa kuwafadhili wa kutushika mkono, kwa sababu mimi naamini therapy inafanya kazi. Katika changamoto ambazo tunazipitia kama mama ambao wana cerebral palsy, kwanza kabisa ni shule. Ukiangalia tuko na shule moja tu ambayo ni Tom Mboya, na Tom Mboya sasa hii imejaa, iko congested. So si tungeomba tupate shule. Shule hata kama itakuwa ni boarding within town, kuwezesha wamama kwenda kufanya kazi. Kwa sababu unaona watoto wetu pia tukiwacha ndani ya nyumba, kuna relatives na majirani ambao wana take advantage of these kids. Mungu akitujalia in the next 5 years, ningependa kujiona tukiwa na home yetu wenyewe. Nataka kuona kwamba wazazi wanatoka kwenda kufanya kazi wakiacha watoto kwa hii home, wakiwa na ile imani ya kwamba watoto wetu wako safe. Nataka kuona hata mzazi akitaka kwenda Arabuni anaweza acha mtoto wake katika hichi kituo. Like, nataka wamama waishi tena. Ningependa kuambia parents hivi, dunia hii tumeambiwa changamoto, na labda kama Mwenyezi Mungu amekujalia mtoto kama huyo, haimaanishi ni mwisho wa maisha. Najua kuna hiyo time ambayo umepata huyo mtoto, unaweza kuwa utalia, jiwekee mahali ulie, but ukishalia ukitoka hapo, tafuta solution. You focus on solutions.